Naenda kuchunga, mwishoni kakutana na baba mmoja akawa ananiita nakimbia. Siku ya tatu alikuja na mabodaboda wenzake akaninyakua, akaniweka kwenye pikipiki, akanipeleka nanilii Tabora. Alinichukua akaenda kunioa kwa nguvu nikiwa na miaka 14. Nilivyofika kule, nilifika kule nikafungiwa ndani. Hata nje walikuwa hawaniruhusu kutoka. Kufua nafulia umo umo, kupika napikia umo umo, maji yakiisha walikuwa wanaagiza mtu akwenda kuchota ili mimi nisitoke hapo nisitoroke. Mpaka nikatangazwa kwenye redio kipindi hicho. Mimi nikasikia kwenye redio tu niko natangazwa, nikaanza kulia. Hatimaye nikachelewa na kubeba mimba. Lakini hivyo beba mimba ya kwanza Mungu kanisaidia katika maombi. Wakaanza kusema kwamba mimi sizai, lakini uzazi ulikuwa mbali kwa sababu niliolewa na mtu ambaye sio rika yangu. Alikuwa ananizidi miaka 14.
AminiaUsawa.
Yaani mimi alininyakua na kunipeleka kunioa kwa nguvu nikiwa staki, nikiwa na miaka 14. Yeye akawa na miaka 28. Basi nilipofika kule niliteseka sana, niliteseka sana. Akawa analeta mwanamke ananiambia nitoke kitandani. Ameleta mgeni. Mimi natoka kitandani kweli natandika naenda kulala na watoto. Nikaangalia jinsi ya kusema kwamba nitoroke nikashindwa, maana hata kule nilikokuwa nimeishi nilikuwa nalala na kuku. Basi nikaona ni bora tu nivumilie hayo mateso. Lakini hatimaye kwenye nzao ya tatu nikambatika dadangu akaja kunitembelea, akanitafuta mpaka kanipata. Hapo kwenye nzao ya kwanza kabisa akawa amenipeleka nyumbani kujitambulisha. Walivompiga masumule, walivompiga nanilii faini, akakubaliana kwamba taripa, hakulipa. Hatimaye kwenye nzao ya tatu dada akaja nyumbani akanitafuta mpaka akanipata. Nikamwomba mtu akuja kunisaidia kwenye mimba ya tatu. Akanituma mtoto wake dada mkubwa wangu. Alivyomtuma huyo mtoto, alivyofika nyumbani, siku naenda reba kujifungua, kambebesha mimba huyo mtoto wa dada. Alipombebesha mimba, kale katoto kangu kanatimiza miezi 4, na yeye huyo mtoto wangu, mtoto wa dada ana mimba ya miezi 4. Basi mimi nikakaa hapo, huyo mtoto nikampeleka hospitali, nadhani labda ni ugonjwa wa kawaida, kaonekana ni mimba. Nilipofika